Mamako bana, mtoto akimisbehave kidogo lazima anadisipliniwa, sawa? Usianzishe vita uwezi. Mbona useme wewe ni best female rapper na unajua unadanganya na unajua Shekina Karen ndo mama yao. Ah, pia nye mnapenda uchokozi. Sema wewe ni best female kwa kuandika mashairi, best female kwa kuandika ngoma za PE, best female kwa kuandika lullaby, lakini kurap uko sure? Queen Mother 02 coming soon. Mtanitambua.
So tangu Dyana Cods atoe Set It, eh? Pick up. Sijui na set na pick up nini? Mlimdanganya eti ndio best rapper, best female rapper. Hii Kenya unaweza chochwa. So from there, okay, personally mimi sijajua, sijasikia song ingine mnaweza sema kutoka kwake yenye ni hit song apart from that one. And that one it trend just because akina Brooklyn Boys walikuwa pale. And so but the verse, the Set It part ilikuwa dope, ilikuwa dope. So from there, okay, personally kivyangu kama kuna zingine ametoa hizo zenye sijasikiza na ni hit song, well and good, but she ain't no rapper. So recently, Dyana Cods ameclaim like she's the best female rapper in East Africa. In East Africa. Do you know East Africa? Mtu akisema the best rapper in East Africa, do you know how many countries are there in East Africa? Tupige Kenya, tupige Tanzania, tupige Rwanda, Burundi, sijui what. Alafu kwa hizo country asema she's the best. Sijui kama amekutana na huyo wa Tanzania. I don't know whether if the one was mwenye alikuwanga girlfriend wa Timmy Tidat. Sijui kama amekutana na yeye. Huyo bado hajakutana na yeye. Sijui kama bado amekutana na Femi Uno. Bado hajakutana na Femi Uno. Like there are so many, so many talented female rappers wenye she can't even beat. So Shekina Karen amemwambia the only thing yenye anaweza mshinda ni aimbe hizi ma Golden Bell hymns. Hizo ndio hizo akiimba hizo perfect and some choir choruses, hiyo anaweza sema like she's the best female rapper concerning that. But when it comes to hip hop music, yeye kujiita rapper, that's a no go zone. So hii diss yao like wajua diss ya wanawake kama beef ya wanawake ni ile inaendaga inakuwa kama personal kidogo. Maana kama wale majangili wawili wale alikuwa mmoja sijui ni wa Kibra, mwingine alikuwa sijui ni wa Huruma, eh? And they had to arrange, eh? Wakaweka meeting kadogo, they went to meet each other for a brutal fight, eh? Wakuwe na kavita kidogo ndio wajue who is who. And I tell you, when it comes to music, fists don't talk. Eh? Pale hakunanga vita ya mkono to who is the best. Eh? It's all about who can spit. I mean, who can spit better. Nani anaweza spit better. Eh? Who has crazy bars? Punchline pale, metaphors. Tunaangalia similes. What are you all like? Tunaangalia rhyming. Whatever it is, tunaangalia na tujue is perfect. It's not about like, najua kuna watu wasemanga like for you to be a rapper it's all about singing fast, like pronouncing words fast. Eh? Kuna so many things that happen. Like apart from wewe unaweza ongea fast. Of course kuna marapa wenye they don't speak that fast na and they are doing a great job and their music is kinda dope. Ukiangalia kina Octopizzo, Octopizzo huwezi mcompare na Khaligraph Jones.
Here's the thing, Mr.
They wanna spit.
I think you threw a birthday ended up costing her
Khaligraph Jones can run with the beat. Eh? And Octopizzo ni mtu akupatie mashairi pale. It's like trying to compare Khaligraph Jones and King Kaka.
Disappoint you.
They are both doing good music. But in terms of spitting, kila mtu akona taste yake, akona different yake. So ni compare Madi, ni compare Dyana Cods, eh? And all some other female rappers. They are all different. Okay, not female okay, hapo kwa female rappers tuweke Dyana Cods nje kidogo. You know, alikuwa amesema Dyana Cods amepotelea kwa mihadarati kidogo. Ameingia kwa Gwethe, ako pale Gwethe, ameenda bukra, amejisahau, ameenda pale amepatiwa mzinga za kwake amekunywa. Like she's no, she ain't that focused with music. Amekuwa shana that situation whereby you get hyped by your friends. Eh? Alafu ile crew na nao ni wale mabolas. Eh? Wala they have money, all they do is party. Wajua kuna mtu hapa Kenya, there are some youths like their parents do have money. Or maybe they have money. And if they decide every single day they can organize a bus. Wakiamua like hii wiki tuweke bash wanaweka, hii wiki ingine tuweke bash wanaweka, like every single day. So Dyana Cods amejipata kwa hiyo group and she doesn't have that much. So cause kwa hiyo group, like it's every day is a party day, every day is a party day. Ame lose focus na music yenye alikuwa supposed kufanya. So amejisahau kidogo, amesahau like I'm a brand, I was supposed to maintain my brand. At the end of the day, I need to build, I need to create good music for my listeners or for my fans to listen to.
Just as a class.
So ndio Dyana Cods amejisahau. That's why he's trying to remind us like, do you know, but they, mnajua but then nakuanga the best rapper. Eh? The best female rapper. Hapa uzuri hapa Kenya ukisahaulika umesahaulika.
I lost track of
One artist is going to come and is going to overthrow you mbaya sana. You see, the only lady mwenye naona kwa music industry ya Kenya mwenye ana maintain consistency ni Ssaru. Like, she's perfect.
I'm supposed to be the latest carnival.
She sings perfect. Alafu she's consistent.
Lawyers once a week.
Utasikia ametoa ngoma tena.
You on.
Kama sasa hivi ametoa ngoma ingine na Trio Mio, which is a perfect song. If you haven't listened to it, go and check it out. Eh?
You want to know
Song ni kali, nimeangalia hiyo, the chemistry, but then the chemistry between Trio Mio na Ssaru always kills it.
Yeah.
Hawezi toa song na usikie ni kama iko chini ama
Desirable.
like it's a couple connection song.
Oh, I like
Kitu perfect.
But the question is,
So Dyana Cods, guys, tell me what you think. Is Dyana Cods the best female rapper in East Africa or in Kenya? Ama ni kwa hiyo village yao, ama ni mentality tu amejenga kwa akili yake? Tell me what you think. If she's best, well and good. If she ain't best, it's still well and good, as long as anafanya music yake na inampatia kadola kamoja ama some cents. We don't care. But tell me what you think about her music journey. Amepotea kidogo ama bado hajapotea?
Is this going to be a one-on-one?